Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.
Mwanga kwenye damu yako, mwanga kwenye mifupa yako, mwanga kwenye mishipa yako, mwanga. Acha uwe mwanga. Narudia tena, uwe gizani, uwe wapi, mimi sijui. Acha uwe mwanga, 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 mwanga. Kwenye unapoongea kinywa chako kiwe mwanga kwa jina la Yesu, mwanga kwa jina la Yesu, mwanga, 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 mwanga kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amina.
Tushike sadaka yetu. Samehe. Ukawa na roho ya kuona huruma. Wewe mwenyewe ni Mungu. Wewe mwenyewe ni nani? Wewe mwenyewe jioni kwanza umefanya madhambi mangapi? Makosa mangapi? Alafu Mungu amekuacha. Hebu tafakari. Utafakari toka usichana wako mpaka leo uliyofanya. Uvulana wako uliyofanya mpaka leo, lakini Mungu bado anasamehe. Na hata jana umefanya mengine. Basi wewe unaweza kusamehe, sio wa Yesu, wa shetani. Unaweza kusamehe, sio wa Yesu, wa shetani. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unahitaji msamaha. Wewe mwenyewe ulipo hapa, hata kama unatembea unahitaji msamaha. Haleluya. Yesu hawezi kumsamehe kwa sababu alipa mimba. Mimba alipa mbwa. Ungesema alikubaka. Sasa ndani yako kubaka. Na wewe msamehe, na wewe msamehe. Kama sasa kusamehe, na wewe msamehe. Ni yeye msamehe kwa sababu ni mpumbavu wako. Mwambie wenzako, ni yeye msamehe kwa sababu ni mpumbavu wako, ili mtoto apate amani. Usimwone baba yako, usimwone mama yako. Alitelekeza, akumtelekeza mtoto, wewe uliokuwa mpumbavu ndio ndani ya chipsi. Sio mtoto. Wewe unamwona nini? Tena chips hamna. Karanga zile za Japani. Unaingiza kesi hiyo, mtoto asimuone baba, asimuone mama, unajidanganya. Samehe, alafu unamwambia Mungu ni mpumbavu wangu, Mungu nisamehe. Ni mpumbavu? Nisiingize mtoto vita hii sio ya kwake, ni ya kwangu. Nami nakupa roho ya kusamehe kwa jina la Yesu.
Amina.
Nakupa roho ya msamaha kwa jina la Yesu.
Amina.
Nakupa roho ya furaha kwa jina la Yesu.
Amina.
Nakupa roho ya msamaha kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tayari nimetakasa kinywa changu. Nimeosha kinywa changu. Biblia inasema wazi. Nanyi msimamapo kuomba, samehe. Ukiwa na neno na mtu, hata bila kutoa sadaka, usitoe kwanza, rudi ukasamehe, alafu ndio utoe sadaka.
Ukiwa na neno na hata ukija kutoa usitoe kwanza, rudi ukasamehe, Alafu utoe sadaka.
Sasa ewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimesimama madhabahuni hii nikiamini hapa ni lango la ufalme wa mbinguni,
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimesimama madhabahuni hapa nikiamini hapa ni lango la ufalme wa mbinguni, najisamehe mimi, najitakasa mimi, najiosha mimi, kwa kuwa damu ya Yesu.
najisamehe mimi, najitakasa mimi, najiosha mimi, kwa kuwa damu ya Yesu ipo. Ee Yesu, mwana wa Mungu, nipe roho ya kusamehe,
mwana wa Mungu, nipe roho ya kusamehe,
ili ninapotamka hapa tuweze kutamka na mbinguni kwa jina la Yesu. Sema chochote kile
Chochote kile
mwambie shetani nakuonea huruma na wajumbe wako wote
shetani nakuonea huruma na wajumbe wako wote unayetesa familia yangu, shughuli zangu, mipango yangu
unayetesa familia yangu, shughuli zangu, mipango yangu uliokuwa umekandamiza. Narudia, usione mtu wa dini wewe umekandamiza. Ongea kutoka moyoni. Connection yako na Mungu ni roho. Sema ulichokuwa umekandamiza kwenye maisha yangu, ulichokuwa umeua, ulichokuwa umekandamiza au umeua afya yangu, biashara yangu, ndoa yangu, shughuli zangu, figo yangu, mwili wangu, ulichokuwa umeua, huu ni Huu ni mwezi wangu wa kufufua matokeo ya mtihani wa wanangu uliokuwa umeua. Huu ni muda wa kufufua kwa jina la Yesu. Sema anza kufufua. Haya, fufua, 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 fufua wana wa Mungu, fufua shughuli zako, fufua biashara yako, fufua ndoa yako, fufua, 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 fufua. Amini kwamba unaongea na Mungu. Fufua kila kitu. Yawezekana kuna watu wanataka kupandisha cheo, wanataka kubadilisha maisha. Shetani amekandamiza wajumbe wake. Fufua. Mtu anataka kusaidia, fufua, fufua, fufua malengo yako, watu wa Mungu. Usikubali roho ya uzinzi, usikubali roho ya pombe, ya bangi, roho ya kutukana baba, roho ya kutukana mama. Ni shetani amesababisha. Fufua roho ya furaha, fufua roho ya baba yako ya furaha. Yesu wa Nazareti, fufua. Angalia, angalia, unapaswa kuwe anayezika anazika hivi hivi. Haleluya, hajazika hivi, amesema kushindilia. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nafufua, najua kuna kilicho chini, nina mamlaka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakufufua kwa nguvu zangu zote. Tuko pamoja? Kama wewe ni mwaya uelege msukuma, angalia mkuyu alikaa pembeni yako mfano. Lazima mkuyu ana nguvu. Umeelewa? Kama wewe ni mchanga unasema mtoto uko na fufua, na fufua. Uangalie mkuyu aliyekaa kama hivi. Na wewe fanya hivyo hivyo. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja? Sema wewe shetani wewe. Na wajumbe wako. Umezika faili yangu. Wataka kupata cheo hawaioni. Umezika maendeleo yangu hawayaoni. Sema nakamata sasa. Nafufua. Fufua promotion hiyo. Fufua promotion hiyo. Sema kaburi funguka. Ni nguvu ya Mungu. Fufua wateja. Fufua vyeo vyako. Cheo chako. Ajira. Fufua. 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 Fufua kwa jina la Yesu. Fufua kwa jina la Yesu Nazareti. Fufua kwa jina la Yesu Nazareti. Sema fufua kila kilichozikwa katika maisha yangu, wateja wangu, biashara yangu, walizika nguo yangu. Haya, fufua, fufua nguo, fufua nguo. Jina la Yesu naenda kuzimu. Jina la Yesu naenda kuzimu. Fufua, fufua. Yawezekana umezika jina lako, lifufue kwa jina la Yesu. Fufua jina lako kwa jina la Yesu. Fufua jina lako kwa jina la Yesu. Fufua jina la biashara yako, jina la kampuni yako. Taja jina la duka lako, taja jina la duka lako. Fufua kampuni yako kwa jina la Yesu. Fufua. Asante. Asante. Fufua. Taja jina la duka lako, taja jina la farmasi yako, taja jina la biashara yako. Fufua, kamata chini. Haya, fufua. Fufua. Fufua kwa jina la Yesu. Fufua. Faili yako namba, taja namba ya faili yako ya kazi. Taja faili yako namba, unaijua. Fufua. Fufua promotion hiyo. Fufua faili ya mwanao, faili ya mke wako. Fufua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tegemea muujiza. Fufua. Tegemea muujiza. Fufua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu naomba kushukuru. Piga Mungu makofi. Sema katika hili nimekwenda kufufua kila kitu. Walizika kiroho, nimefufua kiroho. Sasa nakuja kwenye mwili wangu tena. Sema wewe figo, wewe ini, wewe mapafu, wewe moyo, Popote pale kamata figo hii, ini, mapafu, kwa jina la Yesu, ili kusanye sumu zote, ili fufue viungo vyangu vyote vilivyokuwa vimeharibika. Sema nakamata. Haya, fufua, fufua, fufua. Usifunge macho, wewe unafanya nini? Fufua, fufua. Nagusa figo, nagusa ini, nagusa mapafu, nagusa moyo. Fufua, pandisha mikono, fufua, fufua, fufua mpaka kwenye mikono, fufua, fufua viungo vyako, fufua figo, fufua ini, fufua shike, nenda pana nao, pana nao, pana nao, pana nao, fufua, fufua, gusa mishipa, gusa miini, kutoka fufua mpaka kwenye kinywa, mpaka kwenye kinywa, fufua mpaka kwenye kinywa. Shikilia hapo hapo sasa, shikilia kwenye kinywa hapo, shikilia kwenye kinywa. Naamini kila kitu kwa kimekufa kimefufuliwa. Tumbo limefufuliwa, utumbo umefufuliwa, ini limefufuliwa. Shika kwenye kinywa sasa, ili uchafu uliokuwa umekandamiza, majini, mizimu uliokuwa umekandamiza, uende kuitapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Uende kutapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nishawaambia kama ni mgeni, ujue wanachofanya wenzako, umezoea dini, angalia tena wanafanya nini. Haita kama ni jirani, lakini haelewi wanachofanya. Geuka upande wa pili, angalia wanafanyaje, wanashika. Ndio Kiswahili. Ujue mvua unashika kwenye au unaweka kidole hapo kwenye ulimi, sio chini kwenye ulimi. Unagusa hapo. Shika hapo. Shika kwenye ulimi. Sema naamini yote naanza kutapika. Aliponilisha shetani, mchawi, vinanikandamiza figo, ini, mapafu, moyo, ufahamu, maarifa. Sema naanza kutapika. Haya, shika kwenye kinywa, pokea mwana kwenye kinywa. Kama kuna mapepo, majini yanasababisha uongo uongo kwenye kinywa, unaongea uongo uongo, unaongea siyofaa kwenye kinywa chako, umekichafua, unaharibikiwa kwa sababu ya kinywa chako, unafukuza wateja kwa sababu ya kinywa chako, una magonjwa yanayokusumbua katika damu, na yaachilia damu ya Yesu. Na achia damu ya Yesu kwenye kinywa, kwenye figo, kwenye ini. Kama kuna kitu kidogo mwilini mwako, na amuru tapika. Asante Yesu. Tapika. Mikosi, mikosi, unapopata ajira inaharibikiwa. Una maumivu ya mwili, maumivu kwenye figo, na nafufua figo. Asante Yesu. Nafufua figo, nafufua figo, nafufua figo, natoa sumu kwenye figo, natoa sumu kwenye figo, tapika. Natoa sumu kwenye ini, tapika. Natoa sumu kwenye damu, tapika. Mikosi, mikosi, tapika. Maumivu ya pingu za mgongo, tapika. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naenda kutapisha kila kibaya katika maisha yako, kila kibaya katika maisha yako. Dawa uliyopewa ukiwa mtoto mdogo, uchawi ndio unakuletea maumivu, vitu vinatembea mwilini. Tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila kibaya, kila kichafu wowote ulio katika mwili wako, narudia tena, tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tapika, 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 gusa kwenye kinywa, gusa kwenye kinywa, gusa kwenye kinywa, na achilia damu ya Yesu wa Nazareti. Kila kibaya ulichokula, kila uchafu uliokula, kila maumivu yaliyo mwilini mwako, sasa kwenye sadaka, tapika. Narudia tena, unauma mgongo, unauma mshipa, unauma mifupa, kuna vitu vinatembea mwilini mwako, kuna vitu kwenye damu, na amuru tapika kwa jina la Yesu. Moto, moto, tapika, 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 tapika. Kila pombe, kila damu, kila sigara, kila usherati, come out, come out, come out by blood of Jesus. Narudia tena, kila kibaya, mizimu ya kwenye familia, magonjwa ya kwenye familia, ugonjwa, mnaugua mwili, mnaugua pombe, mnaugua nini, na amuru kwa jina la Yesu, tapika kila ya nuksi, kila ya nuksi, moto kwenye mifugo, tapika, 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 tapika. Wewe mchawi, uchawi wote na madawa yako na ya tapika, sio kwenye ulimi, sio kwenye ulimi, sio kwenye ulimi, Sema hata olewaga wameweka dawa kwenye ulimi, hata zaa wameweka dawa kwenye ulimi, wameweka vitu vichafu, kila kibaya ulichokula hivi tapika sasa hivi. Na kuita tena, wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi. Narudia tena, narudia tena, wanasema hata zaa hatafanikiwa kwa madhabahu hii, milango ya ufalme wa mbinguni naenda kugusa kwenye uchawi waliokuwa. Uwe ni kwenye damu, umekula damu, umekula vyakula vichafu, nasema kwa jina la Yesu tapika, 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 tapika. Hakuna jina zaidi ya jina la Yesu. Narudia tena, narudia tena. Kila siku narudia tena. Sema shetani yamefika mwisho, uchawi umefika mwisho, majini yamefika mwisho. Niwe nimekula popote pale, niwe nimekula popote pale, kibaya, uchawi, hatima, enia, maumivu ya mwili, sema tapika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, toa sauti, alafu endelea kuomba, endelea kuomba. Wala hapo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Angalia mama aliyekuwa anakuambia kanisa hili anakataa, kwamba kanisa hili haiwezi kuja. Endelea kuomba. Hii sauti ya watu lazima utoke walipokuweka. Sema natoka waliponiweka, natapika lililokula kwa jina la Yesu. Uchawi, uchawi, uchawi umemtesa na utapita, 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 toa sauti. Tembea, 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 tembea ulipo, tembea, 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 tembea. Kila kibaya wanazuia usizae, wamefunga kitovu, wamefunga kusini. Nasema flash out, flash out, flash out, come out, out by the blood of Jesus. Narudia, aliyezika popote kile, aliyezika popote kile, wamezika kitovu chako, aliyezika kitovu chako, aliyezika kitovu chako, naamuru tena, naamuru, sema aliyezika kitovu changu, ndio maana maisha yako yanaharibika. Aliyefunga kitovu changu kwa jina la Yesu, angalia, sema na fungua kitovu chako, fungua kitovu, fungua kitovu. Unapofungua kitovu unafungua na wanao. Unapofungua kitovu unafungua na wanao. Unapofungua kitovu unafungua na wanao. Aliyefunga watoto wako akafunga kitovu chako na kufungua. Fungua kitovu, fungua kitovu, fungua kitovu. By the blood of Jesus, fungua kitovu, fungua kitovu, fungua kitovu. Wamefunga maendeleo. Kama wewe ni mgeni una wiki moja, ndio usimame kwa line ya mbele. Mgeni ambaye ana wiki moja hapa, tumesali Jumatano juma ngapi? Simama line ya mbele hapa. Kumbe ni nyinyi.
Nimekula vitu chafu, kumbe ni nyinyi. Sema mwisho umefika. Nimekuja kumtumikia Mungu. Ee Mungu nitetee. Ee Mungu nipiganie. Kama unaona wewe mwenyeji, toa nafasi kwa wenzako wageni wasonge mbele. Wewe nyuma kidogo. Panua, panua, panua wewe. Kumbe ni sumu. Sumu. Wewe sumu. Wewe sumu katika mwili wangu. Wewe sumu katika figo. Wewe sumu katika ini. Wewe sumu katika mapafu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Sema kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kuna uwezo katika damu ya Yesu. Kuna mamlaka katika damu ya Yesu. Ee Yesu, fufua afya yangu. Fufua maisha yangu. Yawezekana yale madhabahu yote yale wakalisha kitu, sijui mafuta, chumvi, maji, chochote kile, kumbe sio cha kwako Yesu. Ndio kimenifunga magonjwa haya, uchawi huu. Angalia, sema yote hivyo leo hii na kutapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata bila kwenye koo, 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 koo. Na fufua figo hiyo. Figo iliyokuwa imeharibika, hii iliyokuwa imeharibika, shule yako ametaka iharibike, haitapika, tapika, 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 tapika. Tapika kila kibaya katika maisha yako. Roho ya nuksi, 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 nuksi. Roho ya kulala na nyoka. Roho za kula nyoka. Roho za kula vitu vya vichafu. Flush out, flush out, flush out, flush out, flush out. Come out, out, come out, flush out by the blood of Jesus. Iwe ni kansa, iwe ni kansa, kansa ya damu, kansa ya damu, kansa ya mishipa, kansa ya mifupa. Pona, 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 pona kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa nimesema kila kitu kinafufuliwa, kila kitu kinafufuliwa, kila kitu kinafufuliwa, kila kitu kinafufuliwa. Nyosha mkono hivi, shida imani hauna. Nyosha mkono, sema ee Mungu, nimeharibikiwa maisha kwa ajili ya rafiki zangu, ndugu zangu, kumbe ndio walifanya hivi. Nakuomba Bwana Yesu, sema angalia, sema viko kwenye utumbo, kwenye utumbo, kwenye figo, ndio na maumivu mengi. Neno lako ni kweli Bwana, wewe nisaidie. Angalia, sema navikusanya kwa mkono huu kwa jina la Yesu, navivuta, navivuta, navuta, navuta. Kamata kwenye koo tena, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Kila nuksi, kila kibaya, kila teso, kila asma, kila enia, kila ilizi, kila dawa, kila uchawi, kila kibaya katika maisha yako, kila pesa kutoka katika mwili wako, maumivu yoyote yale ya mishipa na mifupa, jina la Yesu atashindwa. Moto, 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 moto! Jina la Yesu atawe kukuokoa. Nimesema fungua macho, usifunga macho na uokoe. Fungua macho, huyu mstari wote mbele. Fungua macho ili baadaye uje kutendeka. Sema kibaya chochote kile na kitapika. Kamata, kamata pale hapo, kamata. Kamata, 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 navuta, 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 angalia kwenye TV, angalia kwenye TV, angalia Mungu akitenda. Navuta, angalia kwenye TV, navuta, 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 navuta kila kibaya, Kibaya katika maisha yako, kibaya, ulionewa, uliingia na adhiri kwa mganga, kwa mchawi, kwa manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, chote hicho kitapike. Tapika tena na upya tena, tapika tena kwa Yesu wa Nazareti, tapika kwa Yesu wa Nazareti, tapika kwa jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Na command out in the name. Come out in the name. By blood of Jesus. Alisema kila roho itatii kwa damu ya Yesu. Come out in the name. Come out. Out. Come out. Fresh out. Fresh out. Kila ugonjwa uliokutesa, kila kifungo uliokutesa, wamefunga usiolewe, wamefunga usizae, wamefunga usiendelee. Come out in the name. Come out in the name. Kila uchungu uliokutesa mwili wako na uamuru utoke nje sasa hivi. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae umesimama tu, endelea kuomba. Umepewa dawa na mume wako, umepewa dawa na mke wako. Hiyo dawa kumbe inakuharibia maendeleo. Hiyo dawa imefunga ufahamu. Na jina la Yesu na mamlaka. Aya, nakamata hiyo dawa kwa jina la Yesu. Naitoa nje. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. Kila dawa ambayo sio dawa ya uzima, narudia tena. Sema, ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nipiganie. Ee Yesu niokoe. Nifungue vifungo vya uovu. Nalala na paa usiku. Nalala na wachawi. Nalala na mizimu. Sema nina kansa. Wewe unajua. Nina ukimwi. Wewe unajua. Utaniponyaje? Kila ugonjwa mwilini mwangu umekuwa usumbufu. Sema navua hiyo gamba. Gamba. Sikamata, sema navua gamba. Gamba la nyoka, la kenge, la mnyama, la mdudu linaloharibu maisha yangu. Angalia, sema nikamata hili gamba. Haya, vua. Vua. Vua, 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 vua taratibu. Leo nao. Vua. Vua. Vua gamba la magonjwa, gamba la mikosi, gamba la kuharibikiwa. Vua. Vua. Mizimu ya familia, vua, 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 vua. Vua roho ya magomvi, kupigwa na mume wako, kupigwa na mke wako, vua. Vua kwa jina la Yesu, vua, vua. Ina maana unavua na ugonjwa kwenye figo, unavua na ugonjwa kwenye mapafu, unavua na ugonjwa kwenye kizazi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mpigie Mungu makofi. Angalia, nyosha kidole. Sema hiki kidole kinaenda kumwakilisha Yesu alipotobolewa popote pale, hayo maumivu aliyosikia na mimi nayachuma kwa yeyote aliyemshika mimi. Maisha yangu sio mazuri, afya yangu, maendeleo yangu, ajira yangu, ufahamu wangu, uelewa wangu. Sema kwa kidole hiki kinabadilishwa, kinakuwa msumari wa Yesu. Ninapochoma, nachoma ugonjwa, mikosi, nuksi, laana, maumivu, misukosuko. Sema nachoma hapo hapo kwa jina la Yesu. Haya, unachoma unaposikia unaumwa. Haya, choma, choma unaposikia unaumwa. Choma hapo hapo unamshikilia. Choma hapo hapo kutulia. Choma. Kandamiza kidogo. Kandamiza kidogo. Jina la Yesu na mamlaka. Kandamiza unaposikia unaumwa. Huo ni msumari wa Yesu uliomtoboa mikono na miguu. Nami nachoma. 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 Choma. Nachoma. Nachoma. Choma kwa vidole, vidole, vidole. Nachoma.
Unapoumwa siku nyingi, panabadilishwa leo, panapona. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Unapoona unaumwa, moto huo unaenda kufanya yote kumtapike sasa hivi. Napeleka moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni moto na minyundo ya vita mawe. Aya, umeshika hapo kwa kutumia neno la Mungu ambaye ni moto na minyundo, napiga sasa, napiga hapa wanapoumwa, napiga wanapoumwa, napiga wanapoumwa, napiga wanapoumwa, kama hapo, kama kama sehemu, kama kwa jina la Yesu, napiga ugonjwa kwa jina la Yesu. Maumivu, ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa uliotesa, naita moto ushuke. Mungu wa Daudi anakutembelea, Mungu wa Elisha anakutembelea, Mungu wa Eliya anakutembelea. Unafanyia operation, kama tena operation, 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 operation. Unatafuta tafuta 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 tafuta, walisema hatazaa, walisema hataolewa, walisema hatapata kule. Nafanya operation, nafanya operation, nafanya operation, nafanya operation, nafanya operation, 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 operation ya figo, ya ini, ya mapafu. Kandamiza, kandamiza, naenda kutoa UTI, UTI iliyo katika mwili wako. UTI naichoma, tapika UTI sasa. UTI ni nukta mkono, UTI ni nukta mkono, UTI ni nukta mkono, UTI ni nukta mkono, naichoma, naichoma kwenye uzazi, naichoma UTI kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yehova. Mpigie Mungu makofi.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uweza wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo ndani.